Kabare ni ho turi. Nk'uko mubibona hano niko byanditse, ni ho turi kuri teritware. Twashaka kubamenyesha ko iki gice ari kiri mu maboko yacu ya AFC. Abatekereza ko ngo ari muri aduyi, ngo hatarafatwa, ngo bimeze gute, noneho murabibona n'amasura yacu yayandi bari barangiye ko hagera yahageze rwose, ni mu bice byacu.
Wakaaji wa Sud Kivu, pour la population du Sud Kivu, tuko hapa Kabare. Watu wa mareseaux sociaux wanawadanganya, sijui kuna nini kuna nini. Tuko Kabare, tumekuja kuconsolider population, tumekuja kuungana nao kuwajulisha kama ni sisi tunaongoza eneo hii. Hiyo eneo ni ya AFC M23, tunaongoza na tunaendelea zaidi. Waache kuwadanganya. Picha muone ni territoire ya Kabare. Hapa tuko ku territoire, tuko na wakamarade wa ndugu zangu hapa, tumekuja kufanya kazi, tunakuja kuambia population pole, tunaendelea, hatutaacha. Asante kwenu sana, asante.
Ndio, kama tunakuja hapa ni kusudi tutoe ile mahabari habari ambayo inaendelea kucirculer. Sud Kivu yote tumeikaba, Kabare na yo iko ndani. Ndio maana tunakuja na équipe kubwa hapa ya chama kwenda kusensibiliser population na kuendelea kufanya recrutement, vijana waingie kwa jeshi, kwa sababu jeshi ya RC ndio jeshi yao, ndio jeshi wa Wakongomani ambao itakomboa hii nchi. Asante.
Turabaramukije inshuti zacu, abakurikiye Urubunga TV ndetse n'abakurikiye Uchambuzi TV. Nk'uko bisanzwe kuri mikoro nje ndi Rafiki Domitien, kuri kamera naho hari Cubahiro Alex. Uyu munsi twatembereye muri teritware ya Kabare. Kabare ni ho turi. Nk'uko mubibona hano niko byanditse, ni ho turi kuri teritware. Twashaka kubamenyesha ko iki gice ari kiri mu maboko yacu ya AFC. Abatekereza ko ngo ari muri aduyi, ngo hatarafatwa, ngo bimeze gute, noneho murabibona n'amasura yacu yayandi bari barangiye ko hagera yahageze rwose, ni mu bice byacu. Twiriwe dusansibiliza abaturage, abashaka kwinjira igisoda, abashaka Kuza kuhatura, abashaka ibintu byose, activité zirimo gukorwa neza cyane. Twahisemo gukorera hano kuri territoire kugira ngo habereke neza ko amakuru yacu atari ibihuha. Ibi bice byose tuvuyemo hameze neza, haratekanye, abasoda bacu nibo bahari, ni amahoro masa. Murakoze rero, dukomeje kubifuriza ibihe byiza, Imana ibane namwe.
Batoto ya Manyema yote jambo. Mimi ni Bwana Albati Saidi Bukinga mwana mkumbwa Ferdinand. Mimi ni mtoto wa Manyema, 100% Manyema. Niko ndugu yenu wa Manyema, naishi Bukavu na komaria Bukavu. Nataka niwapatie message nzuri kwa kuba faire comprendre, kuba stimuler nyie batoto ya Manyema. Mimi mtoto wenu wa Manyema niko ndani ya chama ya AFC M23. Kisa na kiini ambayo kilinituma niende kwa dere, parce que politique yenye iko menée pour le moment na Tshisekedi Tshilombo Felix haiko politique ya muzuri, ni politique yenye anafanya division, ana balkaniser inchi psychologiquement, moralement, le Congo iko balkanisé. Anafanya division, anakamata ma ministère, anafanya discrimination, anakamata ministère zote national, anapatia Bakasai 36 ministères. Leo Tshisekedi Tshilombo anakuwa anapenda afanye gouvernement d'union nationale. No, shie hatuko d'accord. Mtoto ya Manyema, simama wima, telema, simama juu ya Manyema yako. Angalia Manyema gisi iko. Manyema hakuna barabara, Manyema hakuna kitu, Manyema haijengwe. Ville ya Kindu iko buchafu. Kasongo kwetu mu territoire ya Kasongo, Kabambare, Kailo, Punia, Lubutu, hakuna kitu. Anatudiscrimine, anatuima ministère, hatuna hata représentant au moins mu niveau ya gouvernement national yake. Manyema musimame, tubare route juu ya Tshisekedi, tubare route juu ya Tshisekedi, tusimame imara parce que mtoto ya Manyema tuko watoto ya baba moya mama moya. Simama imara, tubare ile division ya Tshisekedi. Anabagua, inatakiwa ifo baluba, ifo ukikuwa Muluba, Chimanga, Ilunga, Tshilombo ndoko na privilège ku kazi yote ya leta. Ba DG sont des Kasaï, ba DG yote sont des Baluba. Hakuna mtoto wa Manyema ambaye yuko ndani ya gouvernement. Tunasema simama mtoto ya Manyema, Kasongo, Punia, Lubutu, Kailo, Kabambare, Mpangi, tusimame imara, tuwe comme un seul homme, Tshisekedi Tshilombo. Na wale wa Maimai watoka Kasongo, wa Bangubangu ambayo wanajifanya kuwa watu wa Tshisekedi, ndio message hii. Tshisekedi anabagua, Tshisekedi anauisha batu, Tshisekedi anafanya tribalisme mkongo, anafanya division kugabula watoto ya Manyema. Iko nadanganya ba Maimai itabasaidia, hakuna vile wanawasaidia. Nataka Sheikh Kabala, Mwami Mandevu, munifate, muungane, munitafute, mutungane pamoja, twende ndani ya chama ya AFC M23 ili tumpige Tshilombo akimbie. Merci et je vous remercie.
Hatuna mapembe, tuko watu wazuri tu sawa nyie. Unasikia?
Ndiyo ndugu yangu.
Tulibaletea utawala yenye haitanyanyasa population. Tuliwaletea utawala itabachunga raia na mali yake. Bale babiana be Mungu munaona barefu barefu sawa, huyu ni bandugu yenu, ni bakongomani. Tangia leo msibabagu wake tena. Ndio vinaleta vita Mkongo, unasikia?
Mimi nitakuwa bafiri yangu hata niko kulema. Iko vile ka.
Na njo bakino walituwezaka banatuletaka mo division, diviser pour mieux régner. Jua tutawale mzuri, wanatuambia bote ya Banyarwanda pembeni.
Mama tenda.
Kiso nde bakongole.
Ndio.
Kisha wanabagusa mifuko. Juu ya kukosa kujua. Ndio maana unamjua huyu bwana kiongozi, unamjua huyu bwana, unamjua kiongozi, amumuyue?
Tunamfamia.
Huyu ni mtoto wenu hapa Bagira,
Kaptesi.
unasikia?
Kaptesi kusantie.
Ni shefu wetu kule kwa AFC, kiongozi. Unajua ni mulo kwake senate koko wabia. Mumupigie mikono na mujipigie mikono kwanza nyinyi wenyewe mtu akusikia. Na mie niko mtoto wenu, niko mtoto wa Lwiro Katana Egarana Eamwi. Unasikia? Niko mtoto wa Lwiro, niko na mie mtu wa AFC.
Lakini mnamwona ukiala hapa hapendi kuwaogopesha, mimi ni soda na mie buzee yangu niko soda. Tumekuya kugombola kwa hii nchi, unasikia? Tuligombola hii nchi juu tuliona population yetu ya Bukavu inateseka, ya Goma, ya Este yote inateseka, na Kongo nzima. Batu ya leta bapokeake mishahara, munatafutaka pesa Kinshasa inavuna. Ni bongo papa? Tangu 1980 Bazairwa na Wakongomani hawaona raha. Ni bongo ba? Hakuna raha. Tukasema umwe tutoke ama barebele. Gini mnatuona hapa tuko ba révolutionnaire. Tuliingia mu révolution juu tusaidie kwetu. Munaelewa? Kusaidia kwetu ni kuingia mu révolution. Hii révolution imekuya kutusaidia. Ni jua tuanza tengeneza mabarabara, sie tunataka kujenga jeshi ya salama. Mama, biko wanawanyang'anya matelefoni tena. Bangali banabanyang'anya matelefoni ya basoda yetu. Biko banabanyang'anya makuta. Biko banawalomba pesa. Kama hababalomba pesa, mama banawaviolaka. Make muko na amani. Mama, muko salama. Eshali ene. Ndio, tuelewane. Njala iko kwa sababu tulikuwa tunaongozewa na viongozi mbaya. Hawakutufundisha vile ya kuéradiquer njala, vile ya kumaliza njala. Avec kiana wetu, bana patro kuya hapa, afande. Kuya na mwingine huyu naye ni kiana wenu. Na mwingine huyu naye ni kiana wenu. Aba njo viongozi wetu venye tunataka tembea nabo leo. Mpigie mikono. Hatutarudia nyuma. Bale bebiko wanasema kuma réseaux sociaux, oh, balikuyaka batarudia nyuma. Tangu Bunagana tunakuya Rutshuru, tunaenda Masisi, tunaenda Nyiragongo, tunakuya Goma, tunaenda Nyabibwe, tunaenda fasi yote. Leo tuko Bukavu na kesho tutakuwa Uvira, tunaenda mpaka Kinshasa. Batika kokosa bino tokokendaka esika te. Tozali awa, toza ba Congolais biso nyonso. Tunakuya fukuza ile utawala mbaya ya Tshilombo. Hatutarudia nyuma, atakimbia. Na mkiona foto ya Tshilombo muipasule. Mimi ndio ninabambia. Hii utawala yetu haina ubaguzi. Tunakuya kujenga nchi upya. Unasikia? Tutajenga nchi upya na tunataka participation yenu. Mutupatie vijana, mutupatie wababa wanakomala, tutababeba mu formation idéologique. Mutoke ba bourgmestre na ba jeune, mutoke ba soda. Hapa munakuwa na ba généraux bangapi? Bagiri zala ba général bangapi? Abiko. Mutupatie vijana batenda kwa ba général. Batenda toka mo ba généraux. Mutupatie wengine batatoka mo ba colonel na ba capitaine. Ndio Bagira itakuwa na nguvu. Kama sikia, kama quartier au commune haina basoda balingia mkisoda, hababaogopaki. Me na nyie mkwela benye mnajivunia sema si ndaita colonel fulani, ndaita general, si muliniambia mko na colonel mkubwa yake na atakuwa général très bientôt. Mumshangilie hata haiko hapo. Iko Lubero, mkubwa yake iko Lubero, iko colonel full, na karibuni hakutapita miezi ngapi atakuwa général. Donc munaanza pata ba généraux na nyie hapa. Unasikia?
Ndio baba.
Vijana tunawaita mukuye kushangilia hii mabadiliko. Unasikia?
Ndio baba.
Mimi nasikia munasema mbona ni ya Banyarwanda hii? Banyarwanda walitokea wapi? Bongo yabo, bongo yenu ni yetu. Mimi ndio mimi nabambia. Ukiana haiko Munyarwanda. Banyamulenge haiko Bakongole. Sasa Batusi ya Rutshuru na Masisi haiko Bakongole.
Ndio, batu ya Bwerema.
Mutaishi, mtajifunza Kalehe hakuna Batusi. Ni Bakongomani. Ile division Bakinois waliprofitaka na ile division juu balionaka tuko na akili kidogo.
Unaweza ishi bila kunywa maziwa? Unaweza ishi bila kula mashanza? Sasa be wanatengeneza hapo ndio wanakuwa na ng'ombe. Balea misoa benyi. Tuli balea. Hii masiku hakuna wa kutuambia fyoto fyoto. Kabila yetu ni Wakongomani. Unasikia? Kabila yetu ni Wakongomani. Abatatuweza bakokuka biso te. Tulishajifunzia hapo maele. Tuko tunabazibula. Utaniuliza, oh, mbona tutaenda ku négociation? Bongo yabo. Basolola, ba négocier, ba négocier te, tokobeta bango. Tutamupiga Tshilombo, tunaenda kimbiza mpaka Kinshasa tunaikamata. Na tukikamata bila watoto ya Bagdad, manake tuko tunafanya bure. Tunataka watoto ya Bagdad nao wakuwe mkopo. Ndio maana mtoto wa Mirinda alisema, na mie mimi nakuya kufundisha watoto ya kwetu munifuate. Ye peke atawa protéger na mimi mkuu wake ndamusaidia, mutupatie ba jeune militaire, twende tuumbe timu ya mzuri ya watoto ya Bagdad. Nakupa neno afande.
Ewa, tunashukuru sana. Bagira enyanya. Bagira oye! Nguvu ziko. Bagira njo inasimamisha Bukavu. Bagira njo inasimamisha politike yote ya Sud Kivu. Unaweza kuwa na Bukavu, lakini kama hauna Bagira uko déstabilisé. Mukikuwa na Bagira uko na pouvoir. Hii chama inaitwa AFC M23. M23 ilikuwa na revendiquer maaccords za le 23 mars 2009. Kinshasa ilizisaboter, ikatuma vita inaendelea tena, wakaanza réclamer zile maaccords. Wasema uongo walikuwa wanaongea kwamba zile accords zilikuwa zinapana partie moya ya Kongo ku Rwanda. Ni uongo, haiko kweli. Kitu ya pili, zile accords zilikuwa naongea kuhusu wa réfugiés ambao wako nje ya Kongo. Mmoja ambaye amewahi kuishi réfugié anajua shida ya réfugié. Réfugié ana droit hata moja, analala kwa bâche, banampatia korobo ya mihindi na korobo ya maragi na korobo ya nani ya manjegere. Kwa batu ni kwa batu. Zile accords zilikuwa na stipuler kurudisha wale watu wote ambao wako nje warudie Kongo. Kinshasa iliexploiter ile kitu na ikasaboter processus. Wale watu M23 wakasema hapana, kwa nini hamutaki ile vitu viendelee, warudie? Ndio ilikuwa msingi ya vita tena. Mais lakini watu hawakuelewa, kwa maana wale ambao walikamata ile porte étendard kuongea dossier ya baréfugiés ilikuwa Watutsi na Wahutu ambao walikuwa kule Nord Kivu, Bunagana, Rutshuru, Masisi. Wakaanza wakamata Wanyarwanda. Tukasema hapana, inabidi tuwasikilize, tuangalie wanapigania nini, tuone namna gani ile shida tunaweza kuitatua. Ni pale kulikuwa mobilisation watu wengi, ni pale coordonnateur wetu Cordo Nanga Yobelelo alikusudia kujiunga na wale vijana, akasema nitakuja wasaidia hizi revendications zenu nizipandishe ku échiquier national na ku échiquier international ili wasaidie. Akakuya na AFC, Alliance Fleuve Congo. Ile Alliance Fleuve Congo ilikuwa na wanaume, na wale wanaume wakasema hapana, tusibakie tu mrevendication za M23, tuangalie usalama haiko Kongo mzima, barabara hazijengewe kwa Kongo mzima, santé haiko kwa Kongo mzima, kazi hakuna kwa Kongo mzima. Akasema Wakongomani wameteseka miaka kadhaa, inabidi Wote wasimame, wote walamuke, waseme lugha moja, uongozi ni mbaya. Uongozi kwa mzuri. Hii uongozi ya ukabila ilikuwa mzuri. Wamoja wanasimama wanakuwa protégés, wengine wanaikaliwa wanakuwa marginalisés. Tunaweza biitika?
Hapana.
Bagira injustice tunaweza itika?
Hapana.
Au-delà ya bamwizi, Bagira ilikuwa na ingine problème, ilikuwa tu bapetits bandits njo banakia mungini banafanya madégâts, mais Bagira ilikuwa na sécurité, Bagira ilikuwa na upendo, Bagira ilikuwa inatumika. Bagira ni wasomi, mais lakini zile compétences zote hawakuzitia en valeur. Ndio tukasema tusimame kama wanaume, tuunge kitu mkono, tuangalie namna gani tunaweza kisaidia. Basi sitakuwa mrefu, ndakuwa mfupi kwa machache. Sahii tunasema révolution ni kwa watu wote, tusimame tusaidiane pamoja na majeshi na siasa, tuone kama Tshilombo tutamutia pembeni na tusimamishe uongozi mzuri. Italomba contribution yako na yangu. Mi niliitika kuacha vitu vyote, sikuangalia grand frère mwenye ko soda, nilikamata conscience peke yangu, nikaona mateso niko Mkongo, kisi banatunyanyasa, kisi banatulumiza, nikakusudia peke yangu kuadhérer mweki kitu, na hiki kitu nimeona kama kina vision na kina objectif. Kwa tunafikia sai ni Lubutu pembeni ya Kisangani, tunafikia Mwenga, tunaenda Mwenga Kirungutu pembeni ya Mwenga, tunafikia Kamanyola karibu ya Uvira, tunafikia Walikale na tuko tunaenda Maniema, tunaenda na Kalemie, nafasi zingine zote. Sasa Bagira, mutaitika au atunjo waende, nye mubakie? Mutaitika? Musiitike. Sa bataongea baleaders, barévolutionnaires, Bagira itapana échantillon ya watu ngapi? Il faut kujiuliza représentativité ya Bagira sur l'échiquier ya hii révolution itakuwa yapata gani? Batoto ya Bagira, leo tunakuja kuwaomba tutembee mugulu kuingine. Armée ni institution kabambi, mais lakini tuko na image ya ile armée ya bavoleur, bafumeur de chanvre, babandits. Il faut le armée ibadilike, ikwe armée yeko dissuasive, républicaine, yenye na répondre ku standard international. Ndani ya armée muko service za mingi na zinalomba compétence mingi. Justice militaire, magistrature militaire inalomba bajuriste ambao watasaidia. Armée ina lazima ya baingénieur informaticien. Juu leo vita inakuwa zaidi, leo vita inakuwa zaidi informatisée. Ile vita iko informatisée inalomba ba ingénieur informaticien. Leo ukiangalia maisha siko développé, armée inajenga bilalo, arrondissement ya maville ni armée. Ni kusema armée au-delà ya kupigana inaweza fanya akili na kufanya kitu ya muhimu, inaweza fanya kitu ya muhimu. Ile kitu ya muhimu inabidi muexploite. Kunaweza kuwa soldat de rang, kunaweza kuwa baofficier na kunaweza kuwa baadministratif dans l'armée. Leo Bagira ni opportunité. Vijana, wasichana na wafulana, opportunité njoi. Tulikuja kuwaomba tuadhérer juu sécurité yenu Tuiassume na mwicontribue yako. Vijana waangalie namna gani wanaweza ingia kwa jeshi, ili ile jeshi iwa promouvoir kukue, ile jeshi isaidie, na kisha saidia tuone kama Kinshasa tutapafika kwa masiku chache. Vijana tuko, vijana tuko. Kama banipatia hii parole niongee kuhusu hii jambo, ni kusema ndakuwa témoin na ndakuwa protecteur. Mie sitaona mtoto wa Bagira ambaye ataingia kwa jeshi akuwa marginalisé. Nitamuprotéger kuanzia hapa mafunzo miezi 2, arudie Bagira ni mwanaume, arudie Bagira ana nguvu. Formation ya 2 mois inaweza wezekana ulienda mais hawayafanya 2 mois. Waliongea kuhusu polisi, mpaka sai polisi tafanya 3 mois juu walikuwa wa polisi wa zamani, walikuwa wangana ile mentalité ya zamani. Ilibidi ile mentalité ya bwizi ya rapport itoke mubichwa, juu ukiona polisi usikiona furahi, hapana one polisi umuogope na umukimbie. Ni kusema leo itakuwa journée historique kwetu Bagira. Wangapi watasimama wasindikize hizi simba za Sarambwe, hizi simba za General Makenga, hizi simba za President Nangaa, tuone kama zitagonfler effectif ya kwenda Kinshasa. Wangapi watasimama wanisindikize twende Kinshasa? Wangapi?
Mumshangilie kwanza mikono.
Kama uko karibu hapa, kuya hapa
Wandugu wapenzi, sisi asante, asante, mshangilie. Merci, merci. Vijana, vijana, asanti.
Tusimame sote
Tuungane mkono, kwani umoja wetu ndio utajenga nchi.
Tusimame sote tuungane pamoja, kwani umoja wetu ndio utajenga nchi.
Enyi vijana wote
Tusimame sote tuungane mkono, kwani umoja wetu ndio utajenga nchi.
Wana wa Bagira tuungane mkono,
Kwani umoja wetu ndio utajenga nchi. Tusimame sote tuungane mkono, kwani umoja wetu ndio utajenga nchi.
Vijana mkuye,
Oh, watoto wa Bagira tuungane mkono, kwani umoja wetu ndio utajenga nchi.
Tusimame sote tuungane mkono, kwani umoja.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Bagira itajengwa na nani vijana?
Bagira itajengwa na sisi wenyewe.
Bukavu itajengwa na nani wa baba?
Bukavu itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
Iyo,
Na sisi wenyewe.
iyo.
kabisa. Vijana karibu tena wengine, na hata wengine wanaweza ingia mwele gari, na wengine hii gari hapa.
Sikia mama, jeshi yetu haiko ile jeshi ya wamwizi. Sie tunafanya formation ya 2 mois, mukimaliza banavala tenue, banapata mshahara, banakuya kulaga wazazi wao hapa, na tunataka mutupatie vijana be batafalia jamaa, musitupatie vijana benye munayoa ni bavoyous.
Wala walevi hapana.
Hatutaki balevi, mutupatie babiana benye biko na souci. Sikia, mutupatie babijana benye biko na souci ya wazazi. Tunataka vijana benye batajenga manyumba, batapewa crédit, Banajenga manyumba. Hii nchi iko na stabilité, unasikia? Iko na maopportunité. Hii nchi ni tajiri, lakini juu ya uongozi mubaya jeshi balikamata saa ya bavoyous. Hatukamate mtu kwa nguvu, hapana. Tunatafuta mtu mwenye mkichwa kuko sawa, haiko mulevi wa pombe, na kama alikuwa mulevi akikuya kujeshi yetu ayo hata abatampa pombe. Unasikia? Akikunywa pombe manake alijiuzia pombe na asubuhi anaanza kazi bila kunywa pombe. Hatupendi bavoyous. Kama alikuwa anavuta sigareti ataiacha. Juu sigareti itampatia ugonjwa. Tunataka watu wazima, mutupatie jeshi ya mzima, akuwe fille akuwe garçon. Juu bamwa bataingia ba garçon, bafille ndio wanafanyaka na polisi ya bien. Juu bafille banakuwaka na huruma. Mnasikia mama? Tunataka kujenga polisi, tunataka kujenga roulage, tunataka kujenga kila kitu, jeshi yenye haina wizi. Kama mnaona mtu ni mwizi, kama mtu ni mzima mwenye iko na akili, iko na huruma na iko na besoin ya kazi, mujeshi njo mutatoka makazi yote.
Imeza. Unajua hiyo lugha?
Jeshi yetu ni ya kujenga mabarabara, jeshi yetu ni ya kufanya kila kitu. Kazi zote za kujenga bilalo zinakuwa za jeshi. Fasi nyingine tunataka kufanya jeshi sawa ya Ulaya, tunataka kurefonder nation.
Vijana, si mnaona vijana wawili wanafika hapa? Hapa ni bahati kubwa. Tujitoshe amo vitu vimoya. Si tuko tunaona basoda pale, tunasema baba basoda wewe 23 ni basoda ya Banyarwanda. Si ndio mko mnawaza? Si ndio vile?
Ndio.
Si ndio vile mko mnawazia? Bale ni bandugu yetu Bakongomani, sie wote tuko Bakongomani, lakini hii nchi iko na 450 tribu. Hii nchi iko na watu tofauti. Wenye wanazoea Goma, wenye wanazoea Kinshasa, kila watu wiko tofauti. Ndio maana tunataka jeshi yetu tuichange fasi moya, si vile? Ndio maana tunataka vijana wengine nao wakuye tusaidiane kusudi twende Kinshasa. Juu sie vita yetu haiko ya kuishia hapa. Yeye wanawaambia ugabula inchi, si hatuwezi gabula inchi. Tunasikilizana?
Kuya twende
Babiana mukuye tuingie mujeshi, tuache kumaliza distraction yetu ya bure munani mubitu ya havina maana. Tunasikilizana? Banani njo batakuya kwa kuungana wengine hapa. Jana tulikuwa Katana, tulileta 400 ba jeune garçon. Hii njo kope hii. Hii njo kope hii, hapana kushinda manyumba za sapilo. Tunasikilizana? Hapana kushinda manyumba za wizi. Hapana kukimbia kubukaka security. Hautakusaidia kitu. Tunasikilizana? Eske tunasikilizana? Ingia kwa jeshi, usaidie nchi yako, usaidie Bagira. Hawa vijana ndio watarudia tena hapa hapa. Tunasikilizana? Mwingine wangapi yuko tayari kumfuata? Bengine wangapi iko? Kiana, bajene, mwarme yetu tunakamata watu yote. Inaanzia na 18 mpaka 35.
35 ans, de 18 à 35 ans.
Tunasikilizana? Ndio maana sie tunabambiaka AFC 23 haikamatake soda kwa kinguvu. Tunasikilizana? Eske tunasikilizana?
Ndio.
Tuikamate kwa kinguvu tatusaidia nini? Tunataka mtu mwenye anajitoa na roho yake, mwenye familia yake inatoa, hapana shindikana. Tunasikilizana? Eske tunasikilizana? Et surtout les intellectuels. Vita tushamaliza, tukamate wasoda kwenda kupigana. Tunakamata sasa wasoda kwa kwenda kuchunga mafosi zetu tumekuwa nazo. Bajene. Bajene.
Kope na badada, kope hii.
Na bafie.
Mama ule pale jeshi.
Bawa. Wengine wangapi iko? Bakaka.
Hata ingine hata ine.
Bengine baine bakuye. Si mko mnalia amani Bagira. Eh? Si mko mnalia amani Bagira. Sasa amani itarudia na tulete watoto wetu waingie mwingi. Mkisoda. Itakuwa hii sasa. Tunataka tujenge polisi nzuri.
Sasa tutakuwa na polisi nzuri wakati nyinyi mkuingia ndani, kisha kesho mutasema no, Banyarwanda tu ndio biko mwarme. Occasion ndio hii. Tunasikizana? Kiana naye apite mbarabara na takata na vala bien sa wale basoda yetu. Ambasikili yake hamu na nyie. Ambasikie wiko na aspect mzuri. Ndio huyu kesho utamwona atakuya vile vile.
Kesho atakuya hapa mtaregrete.
Unasikia? Wengine.